Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine tena. Kama utakuwa unakumbuka, kaka huyu alikuja ofisini na akawa ametueleza juu ya mama ambaye anatesekea ndani, na siku ya leo ndo tunakwenda kumuona mama huyu. Tumefika hapa ni Isamilo, inaitwa Isamilo nini kaka?
Isamilo Kaskazini B.
Isamilo Kaskazini B. Kwa hiyo tunaelekea wapi?
Tunaelekea maeneo ya huku.
Tunapanda huo mlima.
Panda kwa mlima.
Okay, basi mtazamaji wangu, kama hukumuona kipindi cha nyuma, alikuja ofisini akiwa anaomba mama mmoja asaidiwe ambaye yuko ndani anateseka. Nilipoona ile picha kiukweli sikutaka kuzungumza mara mbili, japokuwa nilisema kwamba ninataka kupumzika, lakini nilisema nipumzike kidogo kwa sababu ukweli nimepata misiba mingi, nimekutana na misukosuko mingi, na bado nina watoto wale ambao niliwatoa Kigoma, bado wale watoto wanahitaji kufanyiwa maombi, lakini pia naendelea kukutana na misukosuko mingine. Nimelala nikiwa na nywele zangu kichwani, nimeamka nimekuta nimenyolewa baadhi ya sehemu ya kichwa changu. Kwa hiyo nina misukosuko mingi ambayo kidogo inanipa pia kauoga ambao natamani nisiwe na muoga, nisiwe muoga kwa kweli, sababu ninasali sana. Basi kwa sababu tunaenda mlimani, itabidi nivue viatu nivae ndala. Tuongozane. Namba ndala dre. Asante. Okay, basi tunaanza safari yetu kuelekea tunapokwenda. Hapa tu penyewe tulipo ni mlimani, lakini bado tunaendelea kwenda mlimani. Yaani ninamlaani shetani aliyeninyoa nywele zangu jamani, namlaani, yaani namlaani sana. Hivi kaka, huku Mwanza kuna kitabia cha watu kunyolewa nyolewa eh?
Ndio nimesikia kwa mara ya kwanza.
Wewe watu no, watu hujawahi kusikia watu wanasema wananyolewa usiku?
Nilichokuwa nakisikia wanasema hapana, nilichokuwa nasikia wanakisema ni kuchanjwa, kwamba watu wanachanjwa chale usiku.
Kwanza nipe teni kwanza.
Dula, unaishi huku?
Mwanamke mwenye hela nyingi Flora Sanuni International Mwanza nzima.
Hebu rudia maneno.
Habari asubuhi.
Dula, nimefurahi kukuona.
Yes.
Kwa nini hauji mjini?
Naumwa Flora.
Unaumwa unenepe hivi?
Basi tu ni maandalizi mazuri nilionayo ya kimsingi ya kimaisha, lakini naumwa.
Naomba nikuulize swali kakaangu.
Yes.
Ninakufahamu una shida ya ulemavu. Unapandaje huu mlima?
Najitahidi kadri ya uwezo wa kupanda kama unavyoniona, lakini kwa shida hivyo mdogo mdogo nafika nyumbani.
Hebu nisikilize mimi ninavyohema.
Na kweli una hema sana.
Nimefurahi nimekutana na kakaangu hapa ambaye alikuwa pale kwenye mtaa wetu wa ofisi, lakini tuna muda mrefu hatujamuona. Nimekutana naye hapa. Kwa hiyo milima ndio haikutani. Binadamu tunakutana. Umesema unataka nini? Unataka nini?
Mimi? Uniwezeshe tu hela kidogo.
Unaumwa nini mzee? Mbona kama kwa kifua?
Si unasikia hata sauti yangu?
Hey!
Sio corona.
Sio corona.
Corona hamna. Corona hamna.
Sio corona Dula.
No, corona hamna.
Una uhakika?
Kabisa niko vizuri. Corona ina maana ningekuwa nimelala nyumbani. Nashukuru sana Flora. Nashukuru sana. Na Mungu akujalie.
Karibu tena. Acha nikae zero distance.
Kwamba corona itakufikia huko. Haiwezi kufika kwa jina la Yesu.
Asante sana Dula, tunaenda kumsaidia mama mmoja, sijui ni jirani yenu.
Ndio.
Anaumwa ndani, alikuja kaka hapa. Huyu ni nani yeye?
Huyu ni mwenyekiti mstaafu.
Ni nani?
Anaitwa ndugu Alfaxad.
Alikuwa?
Mwenyekiti mstaafu.
Oh, anaendelea kufanya kazi yake.
Ya. Vibaya mno, yani ndio kama mwenyekiti tuseme.
Na wakati wa uongozi wake alikuwaje?
Aisee, huyu jamaa alikuwa ni mtu mmoja mzuri, ni wa hatari sana katika kufanya shughuli za wananchi.
Okay, ndo alikuja kwetu kutuletea ombi la kumsaidia mama ambaye anaishi jirani yake. Kwa hiyo ndo tunaenda.
Aha. Nafikiri mtafanikisha vizuri zoezi hili.
Tuombee sasa.
Najua wewe ndio shughuli zako, lazima utakamilisha kila kitu.
Shukrani sana. Hongera sana Dula. Kwa hiyo huko kwako. I say.
Kwangu pale hapa niko kwa mama hivi.
Wifi yuko wapi? Wifi yuko wapi Dula?
Wifi hayupo bwana, yuko hapa naye shantelekeza. Si huyu hapa. Shantelekeza. Huyo wewe.
Mbona anakimbia?
Wifi? Ah, mama. Uko vizuri. Ngoja niende mama narudi. Kumbe ulikuwa mwenyekiti wa eneo hili?
Ndio, nilikuwa mwenyekiti wa eneo hili kwa miaka 5 iliyopita.
Miaka ya nyuma. Inaonekana ulikuwa unafanya kazi ya jamii sana eti?
Ni kweli.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji wa makala yetu, bado nina hema. Hapa tuko juu. Kwa mbele yangu ninaliona ziwa Victoria vizuri na uona mji wa Mwanza huko chini, ndio ujue jinsi gani tumepanda mlima mrefu. Wacha nisogee hapa nikuonyeshe vizuri zaidi. Kama unavyoona, yani view inaonekana vizuri sana. Lakini kwa Ulaya matajiri ndio wanajenga huku. Inakuwaje huku wanajenga watu ambao hawana uwezo, mwenyekiti wa zamani?
Ni kwamba huku watu wa huku wanapenda sana kujenga maeneo ya milimani, hasa watu maskini, kwa sababu ndo kuna gharama nafuu ya ujenzi.
Kwa nini? Kwa wenzetu kama Uganda, matajiri ndio wanajenga huku.
Yaani namna kupata ni kweli, lakini kwa Tanzania naona maskini wengi ndio wanapenda kujenga kwenye milima kwa sababu ya unafuu wa viwanja, ndo inasababisha wanakuja kujenga huko. Akienda chini hawezi kununua kumudu gharama za kununua kiwanja kwa tambarare.
Aisee, nimejionea kwa kweli ni mlimani. Ukiangalia ule ni mlima gani ule kule?
Ule mlima Kitangiri ule.
Kule ni Kitangiri.
Ndio. Na huu hapa Kabora.
Na hili jengo hapa ni jengo gani?
Hilo jengo ni la Gitana.
Ah, Mwaloni kwenye samaki, sio?
Mwaloni kwenye samaki ndio.
Amazing view, amazing.
Yale unayoyaona ni store za nani za Rakaisi. Zile za blue.
Yaani mtazamaji, hebu angalia hii view. Unasemaje kaka?
Ni kwamba mama yule mara ya kwanza alikuwa anaishi hapa kwenye hizi nyumba.
Kwenye hizi nyumba.
Aliposhindwa kupata gharama za malipo ya kodi ya nyumba, ndo akatolewa.
Alikuwa analipa shilingi ngapi?
Alikuwa analipa 10,000 kwa mwezi.
Alafu ikawaje?
Akashindwa kulipa kutokana na tatizo alilonalo. Ndo akatolewa nje. Yule mama aliyempeleka kwake alimkuta hapa.
Huyo mama aliyemsaidia anapokaa sasa hivi alimkuta akiwa hapa, akiwa tayari ana mpira.
Alimkuta hapa akiwa hapa na vitu. Akiwa tayari na mpira. Muda wote huo akiwa anaugua alikuwa hapa.
Oh my God.
Karibia mwaka na sehemu. Sasa hapo alipo ana kama miezi 2 au 3.
Kwa hiyo alifukuzwa kwenye nyumba.
Alifukuzwa kwenye nyumba hapa. Ndo akahama. Walimkuta hapa nje na vitu vyake vilikuwa hapa nje. Ndo kumhamisha wakampeleka hapo kwa huyo mama aliyemsaidia.
Naanza kupata maumivu kabla sijafika, kwa sababu umemsikia huyu kaka anasema kwamba alikuwa anaishi kwenye nyumba hizi hapa na alikuwa analipa kodi shilingi 10,000, na aliposhindwa kulipa kodi alifukuzwa akiwa mgonjwa, hawezi hata kutembea. Binadamu.
The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee.
Ya, safari imekuwa ni safari. Yaani tumepanda mlima na sasa tunashuka tena mlima. Hakika sijui tunakoelekea jamani, mpaka miguu imeshaanza kuniuma. Sijui itakuwaje sasa. Jasho mwili mzima. Huku naomba nikuulize swali kabla tujaenda. Naomba nikuulize swali. Huku mtu akifariki inakuwaje?
Tunabeba
Na jeneza?
na jeneza mpaka tunafika barabarani. Watu wanajipanga upande na upande.
Kuna watu special wa kubeba.
Ni sisi wenyewe wananchi wenyewe hapa.
Sasa kwa mfano, ngoja nikuulize swali.
Wanajipanga upande na upande. Tunajipanga upande na upande. Ndio.
Kwa mfano amefiwa labda mwenye nyumba hii au hii, watu wanakaa wapi?
Wanakaa maeneo ya ndani ndani hapo au ndani au mnaomba kwa jirani, mnakaa kama tulipopita hapo, si maana kuna uwanja hivi.
Okay, ikitokea mtu anataka kujifungua usiku wa manane inakuwaje?
Tunambeba, tunamteremsha chini pale.
Kila Mungu analeta tabu na njia analeta. Tuendelee.
Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu.
Hapa inakuwaje watoto wadogo kama wanacheza hapa na hapa pako hivi? Si ni hatari sana?
Walishazoea.
Hawawezi kuanguka.
Hawawezi kuanguka?
Na tangu tuko hapa hatujawahi kusikia mtoto amedondoka huko chini.
Mimi ni mtu mzima nimesimama hapa miguu inatetemeka. Kakaangu naomba twende tafadhali. Tumefika eh?
Tumefika.
Okay. Basi mtazamaji, tumefika eneo husika alipo mama.
Mama bibi.
Tunamshukuru Mungu.
Huko mlango huu.
Hodi.
Ndio mwisho hapo.
Hodi. Hodi.
Karibu, karibu, karibu.
Yewe, huku ndani kuna binadamu jamani.
Karibu.
Huku ndani kuna mtu anapumua.
Chakula hatuna tule. Ni mimi.
Asante sana kaka.
Karibu sana.
Uwe. Pole mami. Pole sana.
Poa.
Ndio huko na huyu mtoto anaishi na huyu mtoto?
Ndo muuguzi wake.
Mtoto mzuri. Hebu njoo nisalimie. Ya Rabbi.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Shemsa Ramadhani Yusufu.
Shemsa Ramadhani Yusufu. Unasoma darasa la ngapi?
Sisomi.
Kwa nini mami?
Nakaa na bibi, namuuguza bibi.
Mama yuko wapi?
Mama ishafariki.
Kwa hiyo unakaa na bibi tu?
Eh.
Unafanyaga nini na nini?
Nafanya kazi, naosha vyombo. Kama ni kufua nafua. Namwagia bibi kopo la chooni. Basi na kufua na kuosha vyombo.
Na kupika, nani anapika?
Napika mimi.
Huwa unapika nini mama?
Napika kila chakula.
Mnatoa wapi chakula wakati bibi hafanyi kazi?
Eh?
Chakula mnapata wapi?
Chakula. Waga tukipataga hela, kuna anko yetu waga anatutumiaga hela. Waga anakujaga.
Huyo anko yuko wapi?
Anko. Yupo hapa hapa Mwanza waga anakujaga.
Ni ndugu yenu au anajitolea tu kuwasaidia?
Anajitolea tu kutusaidia.
Na huwa mnapikaga nini?
Waga tunapikaga ugali na dagaa na wali.
Huwa una miaka mingapi?
Na miaka 9.
Na baba yako yuko wapi?
Baba yupo Dar.
Unamfahamu?
Ndio.
Kwa nini hajaja kukuchukua au kwa nini hajaja kuwasaidia?
Mimi baba alishaga niambiaga eti atakujaga mwezi wa 7, lakini huo mwezi wa 7 umeshapita.
Na ulikuwa unaishi na baba na mama?
Nilikuwa naishi na baba na mama, lakini mama alivyofariki ndo nikabaki na bibi.
Kwa hiyo wewe ndo unamhudumia bibi kila kitu na unamuogesha pia.
Eh. Eh.
Unawezaje kumuogesha na wewe ni mdogo?
Waga anakaaga hapo namuogesha na msugua tuna dodoki.
Na asante Shamsa,
Haya.
Mungu atakubariki.
Haya.
Unahisi kama bibi anahitaji nini?
Bibi, kitu chakula.
Sasa hivi ukimwangalia bibi pale kitandani, unahisi kama anahitaji msaada gani?
Bibi anahitaji kupona.
Anaumwa nini?
Sijui sasa bibi hata anaumwa nini, kwa sababu mimi tu nilimwonaga anampeleka hospitali wakamwekea mpira.
Huo mpira walivyomwekea wewe ulikuwa tayari uko naye?
Nikopo naye
Ni muda gani unakumbuka?
ni zamani sana, kwa sababu nilikuwa nimeshasahau kwaga nakaa mimi na bibi. Na mjomba alivyoondoka sijui hata aliendaga wapi, nikabaki
Ambaye ni mtoto wa bibi.
lakini waishaga ondoka, sijui hata waliendaga wapi.
Mwanzo mlikuwa mnakaa wapi?
Mwanzo tukaga tunaishi Ghana.
Alafu ikawaje mkaja huku?
Tulikujaga hapa kwa sababu huyu mama alisemaga njooni mpange hapa.
Aliwakuta wapi?
Tulitoka pale hivi, tulitoka Ghana tukaja hapo hivi kwa Ruamba.
Alafu ikawaje pale kwa Rwamba, kwa nini mliondoka?
Kwa Ruamba alitufukuza kwa sababu eti hatuna kodi ya nyumba. Ndio huyu bibi akatuita hapa kuja kupanga bila hela.
Kwa hiyo bibi akawaweka hapa. Kwa hiyo sasa mnakaa hapa au amewaambia muondoke?
Alituambia tuondoke.
Kwa nini?
Sijui.
Mjomba yeye ameoa?
Mjomba yeye.
Ambaye alikuwa anakaa na bibi hapa?
Eh.
Kwa hiyo yuko wapi na mke wake?
Yaani hata sijui walipoenda kwa sababu mimi walivyoondokaga walisema sijui tunaenda sijui wapi. Wakaondoka, sikujua sasa walienda wapi.
Na hawajawahi kurudi tena?
Hawajawahi.
Na hawapigagi hata simu kwa jirani?
Hamna.
Mtoto wa miaka 9 anamuogesha bibi yake. Bibi yako mzaa nani?
Bibi yangu mzaa mama.
Anamuogesha bibi yake mzaa mama yake, mama yake ambaye ni marehemu, na amekuwa akipika, akifua, akifanya kazi zote. Kikubwa zaidi ni jinsi gani anaweza kumuogesha bibi yake mzaa mama yake. Kwa umri wake, kwa umbo lake anawezaje? Yote ukistaajabu ya Musa unayaona ya Firauni. Basi nitakwenda kuongea na bibi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano. Na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Na kupaka sanitizer kwa sababu unajua nimetoka mjini mama. Nisije nikakuletea kukuletea mengine, sawa? Okay. Basi mtazamaji, niko na dada hapa, manake sio mtu mzima kihivyo, ni maradhi tu. Pole sana dia.
Asante mama.
Unaitwa nani?
Angelina Francis.
Angelina Francis, una miaka mingapi?
Nina miaka 62.
Unaweza kutuhadithia historia kidogo ya maisha yako, ulianzaje mpaka leo umelala hapa kitandani?
Historia ya maisha yangu, nilianza tumbo tu linauma, linauma tu. Nikaona bora niende hospitali, wakaniambia mama una kichocho. Nikasema sijui. Katika upimaji wenu labda kama nina kichocho nisaidieni. Wakanipa vidonge. Baada ya kuvimeza siku 2 kwenda chooni na fyatuka damu kama mtu aliyejifungua. Ikabidi sasa nirudi tena kule, wakasema inawezekana ikawa labda ni ugonjwa mwingine tofauti, bora uende Sekou Toure. Nikaenda Sekou Toure. Sekou Toure akasema tunataka tupime mkojo, kwa sababu nilikuwa sina hela ya kuweza vipimo vyote vile. Nikasema basi naomba nirudi nyumbani, baada ya siku 3 nitarudi. Wakasema sawa. Nikaja nyumbani. Kuja nyumbani tena pale pale mkojo ukaziba, nikawa sikojoi. Nikija kukojoa naumwa mpaka naruka ndani nalia, tumbo likavimba. Baada ya siku 8 nikaona nirudi. Nilijipeleka mimi mwenyewe Sekou Toure. Kwenda Sekou Toure wakachoma sindano kwenye tumbo, wanavuta mkojo kwenye kibofu cha mkojo. Wakaona nayo haifai, bora wanisukume Bugando. Nikapelekwa Bugando. Kufika Bugando, dokta wa kizungu akaweka mkono, akakuta huku chini kama kuna kitu kimeziba, yani kama nina kivimbe fulani kimeziba tundu za kupitisha mkojo. Akasema hii inaweza ikawa ni ugonjwa gani? Basi tutoboe kwenye kitovu ili tukusaidie. Nikasema sawa. Nilitobolewa bila ganzi. Toboa safari ya kwanza wanavuta ngozi napiga mwano. Akasema hapana mama, nyamaza tukusaidie. Safari ya pili chuma kikaingia mpaka tumboni, damu zikaruka. Wakaingiza mpira, wakaanza kuvuta mkojo. Dokta akasema huyu hatakiwi kwenda nyumbani, bora tumlaze. Nikalazwa katika misaada ya watu, nikashindwa kujua nitasaidiwa vipi.
Nilikuwa na kiwanja changu, ikabidi nikiuze pamoja na nyumba ili niweze kupata nini usaidizi wa kunisaidia. Kiwanja nilichouza mama kwa bei ndogo mno, nikapata 862,000. 862,000 mama, kama hazikufanya kitu. Nikaambiwa mama, hela haitoshi, inabidi tukufanyie operation. Kwa hiyo tafuta laki 4.
Pole sana, pole sana. Kiwanja chako ulichouza kilikuwa wapi?
Kwetu Bukoba.
Kipindi hicho ulikuwa unaishi Bukoba?
Mimi niliwahi kuishi na mume wangu, alikuwa askari, tunaishi jeshini Nyegezi.
Kwa hiyo wewe ulitoka Bukoba lakini ulikuwa umenunua kiwanja kule. Na hapa Mwanza ulikuwa umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa.
Na mume wako yuko wapi?
Fariki, aligongwa gari.
Ali?
Aligongwa gari.
Ilikuwaje?
Basi alipogongwa gari basi nikaona mimi siwezi kukaa kambini, nikatolewa. Watoto wangu wakawa wananifuga. Baadaye wakachoka na watoto 7.
Una watoto wangapi? Wako wapi?
Sijui mama, waliosikia baba amekufa, kila mmoja amenitupa. Hawataki kunisogelea. Sasa
Ni watoto wa kike wa kiume?
wa kike wapo, wa kiume wapo, wawili.
Okay, hebu tuendelee. Baada ya wewe kutoka kambini kule, baada ya mume wako kufariki, ulienda wapi?
Nilienda kwa watoto wangu
Ambapo ni wapi?
Ghana,
Hapa Mwanza Ghana.
Mwanza.
Kwa hiyo ukawa unakaa na watoto wako. Ehe, ikawaje?
Basi nikawa naona wanahamisha vyombo vyao, wanasema sie tunahama mama, kaa hapa. Nikakaa. Baadaye mwenye nyumba akasema sasa utakaaje mama, watoto wenyewe wamekukimbia, utakaaje bila kodi ya nyumba?
Na ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 20,000 kila mwezi.
Aha, ulikuwa umeshaanza kuugua?
Bado.
Ehe, kwa hiyo ulivyotoka pale ukaenda wapi?
Nikawa wa kutangatanga hivyo hivyo, nikipata mtu kama rafiki anakuambia njoo ukae. Nakaa. Baada ya siku kidogo nikapata tena rafiki akanipa mradi wa kuuza nguo. Natoka hapa naenda Dar es Salaam, nanunua vitenge, nanunua kanga, naanza kuuza polepole, napata hela. Ikawa inanitunza na huyu mtoto.
Okay, hebu turudi kule kwenye matibabu. Na ulianza lini kuumwa na ulianzia wapi? Miaka 2 iliyopita na miezi 4 umesema. Ulianzia wapi? Ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa Ghana kule kule.
Watoto walivyoondoka walikuacha pale ukiwa mzima bado?
Niko mzima. Basi kila mmoja akaiengua akaondoka.
Kwa hiyo ulipoanza kuumwa pale ulianza kujisaidia mwenyewe?
Nilianza kujisaidia mwenyewe kwa sababu kipato kidogo nilikuwa nacho.
Aha, ilikuwaje sasa baada ya chuma kuingia tumboni?
Baada ya chuma kuingia tumboni, nikawa sana sina uwezo wa kuweza kujua kwamba sasa nifanye nini. Nikabaki ni mimi tu peke yangu kujihudumia au kuomba misaada kwa watu.
Okay, wakati unasema chuma kiliingia kikaingia tumboni, ilikuwa ni chuma gani?
Ni kama vile mtu yani kama kutoboa hivi na kuinua ngozi, unakata na makasi alafu anatoboa tena ili apate ngozi ya kule chini iweze kuingia mpira.
Kwa hiyo ukawa umewekea sasa mpira.
Nikiwa nimewekewa mpira.
Ambapo hiyo ni muda gani umepita tangu umewekewa mpira?
Ni kama hiyo miaka 2 na kitu.
Miaka 2. Okay, ulivyowekewa mpira ilikuwaje? Ukaruhusiwa au ilikuwaje?
Baada ya kukosa hela sasa nikaruhusiwa, sina hela.
Ile shilingi 800,000 uliouza kiwanja?
Niliwapa kwa muda ambao nilikuwa nimekaa pale ni kama mwezi mmoja na siku. Nilipia kitanda, nalipia matibabu, hela ikawa imeisha. Na hapo hapo nilikuwa natoa hela ya kula, sina mtu wa kunisaidia. Nikikumbuka na huyu mtoto nimemwacha wazi kwa watu. Nikipewa chakula Bugando, ni kila kidogo kikibaki, anayekuja kuniangalia nammegea ugali namtumia huyu ale. Asi nikiletewa soda, kama mtu amenipa soda nashindwa kuinywa, namtumia huyu.
Ulikuwa unamtuma nani kumletea?
Wale wanaokuja kuniangalia
Ambao walikuwa majirani zako.
majirani.
Na kipindi hicho sasa ulikuwa unakaa wapi?
Kipindi hicho niko pale pale Ghana, lakini hao wakina mama waliokuwa wananifahamu wanakuja kama wewe hivi, uje unione. Mama chukua shilingi 200, chukua 500, basi nazitunza.
Nikipata zingine mtoto ananipigia simu, anampa wale marafiki zangu, hebu msalimu bibi. Ananiambia bibi, nimelala njaa. Bibi, kama una chakula huko Bugando bibi nitumie. Namwambia hao ulionao walikula usiku, mimi sijala, nilipata usingizi. Ambia basi ngoja wakigawa ugali nitakutumia. Namtumia.
Kwa hiyo ukawa unapata ule ugali wa hospitali unaugawa kumtumia mtoto?
Kumtumia mtoto, maana na yeye ni mgonjwa.
Ana shida gani?
Ana shida ya usumbufu wa VVU.
Oh my God. Sikiliza. Ninakosa maswali mazuri ya kukuuliza. Naomba Mungu anipe ujasiri. Wakati umetoka hospitali ulirudi pale Ghana na ilikuwaje?
Nilirudi pale Ghana kwa wale wakina mama rafiki zangu. Sasa mabwana zao wakasema sasa huyu amewekewa mpira, mtamfugaje nyinyi? Hamwezi kumfuga huyu mama. Ajaribu kutafuta wana ndugu, wakipatikana tujaribu kuuliza labda wampe nauli wamrudishe nyumbani kwao. Wakasema sawa. Basi nikashtukiza wananiambia mama, tafuta sehemu uende. Ndio nikaanza kusuasua. Kipindi hicho nilikuwa bado natembea nao mpira. Sasa miguu imekufa ganzi, siwezi kusimama. Basi nikawa nasuasua njiani, naenda naye huyu anashika mkoba, mimi niko nyuma. Nikisikia kizunguzungu ananiambia mama, tukae kwenye jiwe hapa, tunakaa. Sasa mfukoni nikawa kina mama wale wamenichangia wana vyama. Mwingine ananipa 10,000, mwingine 5,000, nikawa nimefikisha 40,000. Nikaja hapo kwa mzee Ruamba marehemu, nikamwambia mama naomba chumba. Akasema chumba kipo. Nikapewa chumba, nikawa mle mle. Basi wale wakina mama wakawa wanakuja kuniona pale pale, mwenye tu mchele, mwenye tu unga, ninahudumiwa. Lakini
Kipindi hicho umeshashindwa kutembea?
Kidogo natembea, lakini siwezi kuinua miguu kupanda labda hata ngazi. Ni uchovu tu. Basi sasa yule mwenye nyumba hela napo ilipoisha akasema mama, nakuomba uondoke hapa. Tena yani mama, naomba uondoke haraka. Mimi nyumba yangu ni biashara. Kamwambia mama, ninavyoumwa namna hii nisaidie basi. Nijaribu kuambia ndugu zangu hao wanaokuja, hawa ndio ndugu, wanichangia hata 500 200. Mama, na mimi biashara naijua, nilifanya biashara, nilikuwa na nyumba kama wewe. Ila nateseka tu mama. Sema mama, yani mambo ya kuteseka, wangi ungeteseka mno ungeenda Bugando.
New Miracle Chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555. Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.